Yes, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo ni bora zaidi na zile ambazo unapata wasaa kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi. Hapa nimeweza kufumbata taarifa ambayo inamhusu kocha wa zamani wa klabu ya Simba. Sasa story iko hivi: klabu ya Simba inaweza kumrejesha kocha wa zamani wa viungo Adel Zrane ambaye kwa sasa ni kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Mauritania. Hii imekuja baada ya wachezaji waandamizi wa klabu hiyo kuambia uongozi kuna shida ya kiufundi hasa kwenye mazoezi ya viungo. Simba imepanga kuboresha benchi la ufundi baada ya kuona kuna shida iwapo Adel atarejea. Kocha wa sasa wa viungo Don Daniel De Castro, raia wa Hispania, ataweza kuwa kocha msaidizi wakisaidia na Matola ili kumsaidia kocha mkuu Pablo Franco Martin ili kuweza kuleta Simba katika sehemu ambayo inastahiki na pale ambapo anastahiki kufikia kile ambacho ni bora zaidi. Nimeona nikusogezee taarifa hii kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pale ambapo nitapata taarifa nyingine, basi na shaka wala hiana nitaendelea kukusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi, lakini pia maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi. Je, kurejea kwa kocha wa zamani wa viunga Adel Zrane ambaye kwa sasa ni kocha katika klabu ya taifa ya Mauritania ni sahihi kwa Simba kumrejesha ili kuweza kuleta wachezaji katika nafasi ambayo alikuwa nayo mbele ya Didier Gomes da Rosa? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi.